Karibu sana mpenzi mtazamaji unayezidi kutufuatilia katika kipindi chetu cha Lesoni juma hili, kipindi ambacho kinakujia wewe kila usiku wa saa 2 na kikiwa kinakujia kupitia channel ya YouTube ya Sakina SDA. Ni somo la 8. Nikumbushe tu kichwa cha somo cha juma hili zima ambalo tunatembea nalo. Kichwa cha somo kinasema hekima kwa ajili ya kuishi kwa wenye haki. Ni matumaini yangu mpaka siku ya leo, siku ya Jumatano, umekuwa u mzima wa afya. Siku ya leo kama nilivyoacha Jumanne, niliwatajia kichwa cha somo cha Jumatano na kinasema udanganyifu wa njia mbaya. Kabla hatujasonga zaidi, nikukaribisha katika ombi la ufunguzi. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu mfalme wa amani kwa kuwa imekupendeza tena tukapata kukutana tena siku ya leo kwa ajili ya mjadala mfupi. Yesu mwema, karibu kajifunze pamoja na sisi, karibu katufundisha leo sawasawa na mapenzi yako, lakini pia mbariki anayefuatilia kipindi hiki, ni katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Kama ambavyo nimekwisha kuambia juu ya kichwa cha somo kinasema udanganyifu wa njia mbaya, udanganyifu wa njia mbaya, lakini pia kichwa cha somo ni hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Katika utangulizi wa somo hili la 8 tulikwisha kujifunza maana halisi ya hekima, lakini pia tulijifunza maana halisi ya haki. Sasa tunajaribu kulinganisha kichwa cha somo pamoja na masomo ya katikati ya wiki. Siku ya Jumapili tulikuwa na moyoni mwangu nimeliweka neno lako, na fungu linamalizia ili nisije nikakutenda dhambi. Katika siku ya Jumapili tulijifunza umuhimu wa kulihifadhi neno la Mungu katika mioyo yetu, katika akili zetu. Ni pati ambayo ni ya msingi sana kwa Mkristo na huwa inamsaidia katika kuenenda sasa na mapenzi ya Mungu. Kama tulivyokwisha kusema juu ya kichwa cha somo ambayo ni hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki, tulijifunza hekima ni utambuzi juu ya kweli ya Mungu, lakini pia kwa haki ili kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Siku ya Jumatatu tulikuwa na utujulishe kuzihesabu siku zetu, na siku ya Jumanne tulikuwa na upimaji wa Bwana ambapo tuliona baadhi ya majaribu ambayo yanatoka kwa Mungu na tukaconclude kwamba sio yote yanatoka kwa shetani, ila ni Mungu anajaribu kutuandaa dhidi ya ahadi ambazo anakuwa ametuwekea. Kama sisi tulijifunza mfano halisi wa wana wa Israel walikuwa na ahadi ya kufikia nchi ya ahadi, lakini pia na sisi tukahitimisha ya kuwa mbinguni nadhani ndo mahali petu, sio nadhani, mbinguni ndo mahali halisi ambapo ni nchi ya ahadi kwetu. Siku ya Jumatano, udanganyifu wa njia mbaya. Katika siku ya leo kwa ufupi tutakwenda kujifunza juu ya Zaburi ya 141. Ni zaburi ambayo imeandikwa na Daudi ambaye ni mtunzi mkuu wa kitabu cha Zaburi. Katika udanganyifu wa njia mbaya ni tunakwenda kujifunza vishawishi dhidi ya uovu, vitu ambavyo vinamshawishi Mkristo kutamani kuchomoka kwenye njia ambayo ni sahihi. Tutakwenda kujifunza Zaburi ya 141 ambayo ni ombi la Daudi kwa Mungu akimsihi Mungu azidi kumuongoza katika njia ambayo inampasa na ni sasa na mapenzi yake. Nisikuwe mzungumzaji mkuu sana, mtazamaji, karibu katika mdahalo na mjadala huu mfupi. Brian, karibu tupatie machache katika utangulizi wa siku ya Jumatano.
Naam, asante mwenyekiti. Kama ulivyotangulia kusema, somo la Jumapili kama linavyosema udanganyifu kwa njia mbaya. Ni kweli ni ombi la mtunzi au mtunga zaburi kwamba Mungu aweze kumlinda dhidi ya majaribu. Naam, ni majaribu ya aina gani? Kuna majaribu ya ndani pamoja na majaribu ya nje. Tunapozungumzia majaribu ya ndani tunaangalia nini? Tunaangalia moyo wa mwanadamu. Kumbuke sisi kama wanadamu tumeanguka dhambini. Na kuelewa tumeanguka dhambini, mioyo yetu ina mwelekeo wa nini? Wa dhambi. Ukisoma ile Yeremia 17 fungu la 9 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Naam, unapoangalia mafungu unajaribu kuelewa tu kwamba moyo wa mwanadamu uko kwa namna fulani ya kutamani kutenda uovu. Naam, inaweza kuwa sio mimi peke yangu, lakini nadhani pia hata kwetu kuna wakati unaangalia kwamba kuna vitu ambavyo huvipendi kuvifanya, lakini moyo wako unakuwa na mwelekeo huo. Ni hali ya mwanadamu ya uhalisia. Lakini sasa ukija kuangalia katika somo la siku ya Jumatano, inajaribu kuonyesha mtunga zaburi akimwomba Mungu aweze kumlinda dhidi ya haya majaribu. Haya majaribu anamlindaje? Ukisoma fungu la 3 pale katika Zaburi ya 141 inasema, E Bwana uwe,
Hiyo nikusaidie kusoma. E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
anajaribu kumwomba Bwana amweke mlinzi mdomoni mwake au kinywani pake.
Kwa maana akijaribu kuangalia mji wa Yerusalemu ambao ulikuwa na malango mengi, ambao mwisho wa siku ilikuwa ikifika jioni au usiku, yale malango yanaweza kufungwa ili watu wasiweze kuingia, aidha ni wanyang'anyi au hata katika siku takatifu kama siku za Sabato watu wasiweze kufanya biashara. Vivyo hivyo mtunga Zaburi anajaribu kumwomba Bwana amwekee ulinzi katika kinywa chake, akitambua kutoka katika kinywa cha mwanadamu ndipo matamshi ambayo huenda akampelekea kutenda uovu. Anapoitazama njia yake anaona sio njia kamilifu, lakini anamwomba Mungu aweze kumlinda yeye kutenda maovu. Lakini pia anatambua kwamba uko uovu ambao unatoka nje. Uovu unaotoka nje, ukisoma Zaburi hiyo hiyo 141 fungu la 9, naomba tamani tusome tu fungu la 9, inasema unilinde na mtego walionitegea na matanzi yao watendao maovu. Naam, huenda waovu pia wamemtega. So unaweza kuangalia kwamba somo la Jumatano linajaribu kuonyesha kwamba udanganyifu wa njia mbaya upo, lakini je, kwa mtunga Zaburi ilikuwa ombi lake kwamba Bwana aweze kumsaidia na kuweza kumlinda dhidi ya maovu haya ambayo huenda ni kutokana na moyo wake, lakini pia huenda ni kutokana na maadui ambao wanamzunguka.
Yeah, asante sana Brian. Ndugu mtazamaji unayezidi kutufuatilia, ni matumaini yangu ya kuwa lesoni inazidi kufanyika kuwa nyepesi kwako. Tuendelee na siku ya Jumatano, udanganyifu wa njia mbaya. Edwin, una nini cha kumwambia mtazamaji?
Najaribu kuiangalia lesoni ya siku ya Jumatano. Inajaribu kutuonyesha barabara ambazo zinapelekea katika uovu. Yaani mwandishi wa lesoni alivyosema udanganyifu wa njia mbaya, ni kama vile amesema ni barabara zipi ambazo zinapelekea kwa mtu kuingia katika maovu. Na utagundua katika Zaburi ya 141, mtunzi wa Zaburi anaanza kwa kuonyesha ombi lake kwa Mungu. Kwa nini ombi lake kwa Mungu? Ombi lilojaa ulinzi. Nahitaji tuliangalia ile ombi la huyu mtunga Zaburi katika Zaburi ya 141 fungu la 4, pia na Zaburi ile ya kwanza fungu la kwanza, tuweze kuangalia mambo matatu ambayo mtunga Zaburi anapambana nayo dhidi ya uovu, akionyesha ni njia gani ambazo zinampelekea katika uovu, lakini akiomba Mungu aweze kumwokoa. Na katika Zaburi ya 141 fungu la kwanza na 4, kwanza, kitu cha kwanza, moyo unaelekea katika uovu. Sasa moyo unapoelekea katika uovu, huyu mtunga Zaburi ambaye ni Daudi anachokiomba kwa Mungu anasema, usiruhusu moyo wangu uelekee kwenye jambo baya, heri mtu yule asiyetembea katika mashauri ya waovu. Kwa hiyo kwa sababu moyo wenyewe unapiga hatua ya kuelekea katika uovu, lakini yeye anapokumbuka kwamba Mungu ndiye anayeweza kutusaidia kutoka katika uovu, unamuona anamwomba Mungu asiruhusu moyo wake usiweze kuelekea katika njia ambayo ni mbovu. Lakini huyu mtu katika kitabu hiki anasema mtu huyo anatenda dhambi. Sasa kama anatenda dhambi, kufanya kazi zisizo za kiungu pamoja na wale watendao maovu ndio vinatupelekea. Kwa nini wakati mwingine tunaelekea katika njia mbaya? Ni kwa sababu ya kuwa na magrupu ya watu ambao ni wabaya. Unajua tabia mbaya inatengenezwa na makundi mabaya ambao mara nyingi, ndio maana ukiangalia hata katika malezi ya watoto, watoto wanaharibika kutokana na makundi ya watoto ambao ni wabaya. Na ukiangalia hata sisi binafsi unaweza ukajikuta kwamba tabia zinabadilika kulingana na watu ambao kila siku unahusiana nao au ni wana mchango mkubwa katika ukuaji kiroho. Kwa hiyo mtunga Zaburi anajaribu kutuonyesha jinsi gani ambavyo tunapaswa kuweza kuangalia kundi tunalokaa nalo kila siku ili kuweza kutulinda dhidi ya mambo maovu. Lakini haya makundi ambayo mtunga Zaburi anaongelea, kuna mengine ambayo yanamfanya mtu aweze kufurahia uovu. Yaani unajikuta unakaa na waovu kwa sababu wanafurahia uovu, na wewe unakuwa ni mmoja wa watu ambao unasapoti na kufurahia uovu. Unaweza kuona uovu unakuwa kama vile sehemu ya maisha yako, kitu ambacho kwa Mkristo hakipaswi kuwa hivyo. Ndivyo anasema na nisile vitamu vyako na nisile vitamu vyako. Yani anaongea kile cha, unajua ile fungu limalizika kwa kuonyesha jinsi gani kwamba kama vile ana katazo la kuweza hata kujihusisha katika vyakula ambavyo wanakula. Vyakula vinaweza vikaa katika hali ya uhalisia, lakini vyakula pia vinaweza vikaa katika mafundisho, katika mazungumzo, mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika maisha. Kwa hiyo mtunga Zaburi anachokiongelea hapa ni nini? Anajaribu kutuonyesha njia inayoelekea katika uovu na jinsi ya kutoka katika njia inayoelekea katika uovu. Sasa hicho ndio ambacho tunapaswa kukichukua kwamba, ndugu mtazamaji, hebu fikiria njia zipi ambazo zinakupelekea katika uovu. Je, kundi ulilonalo wewe, marafiki zako, je, wanakupelekea katika mema au wanakupeleka katika maovu?
Ukiangalia kiuhalisia, wengi sana tuna makundi ya watu ambao wana mizaa mingi. Hiyo mizaa ndio hayo hapa wanaiongelea kwamba ni chanzo cha kutupeleka katika maovu. Hicho ambacho ndio kitu ambacho nimekiona mtunga Zaburi amejaribu kutuonyesha zile barabara na jinsi ya kutoka katika hizo barabara ambazo zinatupeleka katika uovu.
Yeah, asante sana ndugu Edwin. Sio kwa umuhimu sana, ila kuna tofauti kati ya mzaa na utani, au ni kitu kimoja? Tofauti kati ya mzaa na utani.
Kwa tafakari ya haraka haraka sidhani kama mzaa na utani vinaweza vikawa na maana tofauti, ila naomba nirejee kwenye somo kwamba tunapozungumzia, mtunga Zaburi anaposema tunazungumzia mzaha, tunazungumzia mzaha wa aina gani?
Tofauti. Okay.
Unajua dunia leo imekaa kwa namna fulani ambapo kila kitu kinachukuliwa ni utani.
Mm,
Yaani leo hii hata ukiangalia baadhi ya vitu ambavyo vinachukuliwa kama vichekesho, vingine hata ni makufuru kwa jina la Mungu.
mm,
So yani amejaribu kuangalia kwamba ukisoma fungu lile la kwanza la Zaburi sura ya kwanza inasema heri mtu yule asiye kwenda katika shauri la wasio haki. Linaanza kama shauri, ndiye anajikataa, anasema heri.
mm,
Utakuja kugundua kwamba jaribu huenda linazidi kumuondoa mtu na huenda ikamuondoa katika shauri la Bwana ambalo ni shauri la haki.
mm.
Lakini kwa namna ya pili utaangalia kwamba wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Ukifuata tayari shauri la wasio haki, utajikuta uko katika njia nini? Ya wakosaji.
Wakosaji ambao ndani yake kuna watu wenye mizaa na utani mwingi.
Ngi.
Mm,
Na mwisho wa siku sasa hakuketi katika baraza la wenye mizaa. Sijui umeshaona mwisho wake unakuja wapi?
mm,
Yaani utaanza kama ushauri, baadaye utakuja kama njia fulani, lakini mwisho wa siku utajikuta kwamba unachangamana nao na inakuwa kana kwamba wewe ni mmoja wao ambao unachukulia ule utani na ule mzaa ambao huenda sio kumpendeza Mungu.
mm, mm, mm,
Upo utani ambao huenda ni mzuri, lakini utani, hebu angalia, unajua kama Wakristo tumepewa nuru ambayo ni neno la Mungu. Kama nuru yetu ni neno la Mungu, kila kitu ambacho tunakifanya hebu tuipime katika vigezo vya nini? Vya maandiko matakatifu. Najaribu kutafakari kwamba hivi katika somo hili, je, ina maana gani kwamba inamaanisha kwamba Wakristo sasa tusijitenge, tusijihusishe na watu? Hapana.
mm,
Tutajihusisha na watu, lakini je, hawa watu tukishajihusisha ndio maisha yetu yanaishia huko? Kristo alikuwa anajihusisha na watu, lakini alikuwa na kipindi cha faragha ambayo alikuwa anaenda kufanya maombi, alikuwa anajifunza neno la Mungu. Hebu kama Wakristo pia tuwe na muda kama huo.
mm.
Yeah,
Labda kuna kitu ambacho nilikuwa nakifikiria. Unajua, fikiria mambo gani yanafanyika katika vikao vya watu wenye mizaa au utani. Ukiangalia kiuhalisia, hakuna kitu ambacho kinamuinua Kristo. Mara nyingi utani au mizaa inayofanyika mara nyingi huwa inaafifisha ukweli au inaafifisha hali ya kiroho kwa watu. Ndio maana kama umewahi kufuatilia kata katika vikundi vidogo vidogo, utagundua kwamba yani ule utani unaweza ukasababisha chuki kwa mtu mwingine, ukamkasirisha mwingine, ukawafurahisha wengine, lakini mwingine ukamfurahisha. Lakini ukiangalia kiuhalisia unajikuta kwamba ni haumuinui Kristo. Ndio maana mwandishi anatuonya kwa sababu umejengeka katika kumtukuza shetani.
na asanteni sana. Mimi mamangu alishawahi kuniambia dhambi za utani na mzaa. Yaani katika hali ya utani na mzaa umedanganya, katika hali ya utani na mzaa umenena ambavyo sio sawia na mapenzi ya Mungu.
Mm,
Huwa ni among dhambi ambazo watu huwa wanasahau sana kuzitubia.
mm,
Na mimi ndo hapo nilitambua ya kuwa mzaa na utani ni kosa. Mpenzi mtazamaji, ni katika siku ya Jumatano, nadhani tukuache na Daudi aliye mwandishi wa Zaburi 141 ameandika ni ombi ambalo linamsihi Mungu ajaribu kumtengenezea ulinzi katika midomo yake, lakini pia Mungu azidi kumsikia na azidi kumuonyesha njia zinazompasa yeye. Nadhani liwe ni ombi lako pia katika siku ya leo ya Jumatano, katika somo linalosema udanganyifu wa njia mbaya. Muombe Mungu akusaidie kukupatia ulinzi dhidi ya njia mbaya, ulinzi dhidi ya vishawishi na machukizo kwake. Tutaishia hapo kwa siku ya leo. Karibu tena kwa ajili ya siku ya kesho, ikiwa ni siku ya Alhamisi. Nadhani pia kama kawaida ni kuache na kichwa cha somo cha kesho. Kichwa cha somo cha kesho kinasema baraka za kuishi kwa haki. Hasa baada ya yote, baada ya kuliweka moyoni mwako na akilini mwako neno la Mungu, tunapata baraka. Kwa baraka kwa ajili ya kuishi kwa haki. Hiyo itakuwa ni siku ya kesho. Karibu sana, uzidi kutufuatilia. Kuna namba zinatokea hapo katika screen. Tutumie ujumbe wako ikiwa ni swali, ni changamoto au ni ushauri au ni nyongeza, nasi tutafuatilia. Basi barikiwa sana, lakini pia Bwana akapate kuwabariki.
mm.
Amina.
Edwin, tupatie ombi.
Asante Yesu kwa kuturuhusu kuwa pamoja katika mjadala huu.
Tumejadili sisi pamoja na malaika pamoja na watazamaji ambao walikuwa wakitufuatilia. Pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunakusihi upate kutusamehe. Penyeza injili hii kwa watu wengi ambao wanaifuatilia na masomo haya yakapate kuwa mbaraka mkubwa katika maisha yetu, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amina.